Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafutie Douglas mwambie akae mahali pake. Ukimwona mahali mwambie akae kwake, atoke kwa ukake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusalimiane salamu za Bwana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaweze kumshukuru Mungu kwa ajili amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu. Nataka nikaweze kusema hili kwa sababu Jumapili iliyopita sikuwa pamoja nanyi. Nilikuwa nimesafiri kidogo kwa ajili ya shughuli moja mbili kule nyumbani kwa familia, na nashukuru Mungu kwa sababu wako wazima, na nimetumwa na salamu zao kwamba nikakuje nikaweze kusalimia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu ya masaa nataka nikaweze kuenenda kwa haraka ili tuone Bwana anataka kunena nini juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaweze kutumia muda kidogo hivi, lakini nataka wewe ukaweze kuteka sikio ili ukaweze kupata yaliyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aniambie tuko katika msimu gani huu? Msimu wa Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naona watu wanajiandaa, watu wanaanza, kuna mwingine mbuzi hata iko kule ushago amejiandaa naenda kuchinja watu wakule vizuri, na tunafaa tujue ni nini tunakisherekea. Bwana Yesu asifiwe. Msimu huu wa Krismasi ni wakati ambao Wakristo tunasherekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambapo watu ambao wameamua kumfuata Kristo wanasherekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kuna watu wengine ambao wanafanya sherehe ambazo hawazijui.
Yes.
Kuna watu ambao wanasherekea vitu ambazo hawajui. Ndiposa nataka nikaweze kukuelekeza katika maandiko ili tunapoenda kusherekea tujue ni nini tunakisherekea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakati ama msimu huu wa Krismasi tunasherekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kumaanisha ya kwamba kitu kinapozaliwa kinafanyika kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anapoenda kuzaliwa ndani yako lazima na hata wewe ufanyike kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anapoenda kuzaliwa ndani ya maisha yako lazima na wewe mahali kubadilike na ukawe kiumbe kipya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukaweze kufungua katika maandiko ili tukaweze kujua Bwana ananena nini na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda mwaka huu ulipoanza kuna mambo ambayo uliweza kuyanena. Kuna mambo ambayo uliweza kuweka ya kwamba mwaka huu nataka nifanye hiki na hiki, na imefika wakati huu huenda bado haujafanya. Kuna yale umeyafanya, kuna yale bado haujafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ndio huu Mungu akufanye kuwa kiumbe kipya ili ukaweze kupatana na mambo yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami katika Luka 1 mstari mdogo ukiwa ni wa 26. Luka 1, nataka tukaweze kusoma kuanzia mstari wa 26, tuone maandiko inatuambia nini. Kwa haraka tunataka ukaweze kufungua Biblia yako ili tukaweze kuenenda nawe kwa upamoja. Ndiposa unapoenda kusherehekea hii sherehe ama kufanya hii sherehe, ujue ni sherehe gani unaifanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka msomaji mzuri akaweze kunisomea katika Luka Mtakatifu mlango ukiwa ni wa kwanza mstari mdogo wa 26.
Biblia inasema
Aha, inasemaje?
mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Aha. Aha. Kwenda mpaka mji wa Galilaya. Aha.
jina lake Nazareti,
Jina lake ni Nazareti. Kwenda kule Nazareti. Kumbuka huyu ni malaika wa Mungu ambaye ametumwa akaweze kwenda kule Nazareti.
Ndio. Yes.
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamwali ni mtu gani? Mwanamwali ni mtu gani?
Niambie tu mwanamwali ni mtu mgani?
Mtu ambaye
Eh? Ongea kwa sababu mnajua mwanamwali ni mtu mgani? Msichana ambaye hajaoleka. Eh? Sasa nakuuliza mwanamwali ni nini, unaniambia virgin. Single lady. Mwalimu tuambie mwanamwali ni nini? Ni nani huyu? Aha, tusikize.
Halo? Neno ambalo wanatumia pale mwanamwali ambaye yako na Kiingereza, version yake inasemaje?
Aha.
Version yako ya Kiingereza inakwambia nini? Virgin sio mtu eti hajaolewa. Ni mtu ambaye hajamjua mume sexually. Hamjui mume kingono. Kwa hivyo sio wale watu wamekuwa madirisha, ni tofauti sana.
Amen. Pigie makofi mazuri. Pigie mwalimu makofi mazuri. Mwalimu anatuambia vizuri ya kwamba maandiko inapotuambia kwamba Virgin Mary inamaanisha ya kwamba mtu ambaye hajamjua bado mwanamume.
Mume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwamba hajamjua kwa majina, lakini kwa njia ambayo wewe unaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ukasome ukaendelee, maandiko yanatuambiaje?
Jina lake Yusufu
Jina la yule mtu ambaye alikuwa amempoza Mary anaitwa Yusufu,
Mm-hmm. Yes.
wa mbari ya Daudi,
wa mbari wa familia ya Daudi.
na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Jina la bikira yule alikuwa anaitwa nani?
Maria.
Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani mwa Mariamu akasema nini?
salamu uliyepewa neema, uliyepewa neema, uliyepewa neema.
Salamu kwako wewe ambaye umepewa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana.
Amen.
Malaika akaingia katika nyumba ya Maria akamwambia kwamba salamu kwako wewe ambaye umepewa neema.
Yes. Mm.
Leo hii unapoenda kusherehekea Krismasi umepewa neema gani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoenda kufanya sherehe, unapoenda kucheza, kukula na kukunywa, ni neema gani ambayo unataka Mungu akakupe katika maisha yako?
Uh-huh. Amen.
Ni neema gani ambayo unataka Mungu akaachilie juu yako?
Yes.
Maana mtazama, maandiko yanatuambia kwamba Gabrieli alipotumwa na Mungu kwenda kwa Maria, malaika alimwambia kwamba salamu kwako wewe ambaye umepewa neema.
Uh-huh. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama, msimu huu wa Krismasi Mungu anaweza kukupa neema ili ukaweze kupokea vitu ambazo haukuzipokea tena, ili ukaweze kupatana na mambo ambayo haukuyaona, ukapate neema, ukapatana na viwango ambazo haujawahi zipata.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mwanamke ambaye alikuwa ni bikira, kumaanisha kuna kitu ambacho hakuwa amekipata bado katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingine ambazo alikuwa amezipata, lakini kuna kitu kimoja maandiko yanatuambia hakuwa amekiona.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko, malaika akamwambia kwamba wewe umepewa neema. Kwa hivyo nataka ninene hiyo neema juu ya maisha yako, nawe pia ukapate vitu ambazo haujawahi zipata, ukapokee mambo makubwa ambayo hujawahi yaona, ukapate mambo ambayo hujawahi patana nayo.
Amen. Yes. Whoa. Yes.
Umeomba miaka nenda miaka rudi, kuna viwango ambazo haujafika, lakini msimu huu Mungu akaachilie neema juu ya maisha yako, juu ya huduma wako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, ukapokee neema, ukapokee vitu vipya katika jina la Yesu.
Yes. Whoa. Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia mwanamke huyu ya kwamba salamu kwako we Maria.
Uh-huh.
Lakini tazama malaika huyu, Mariamu huyu akashtuka.
Mm-hmm.
Akamuuliza, je, salamu hizi ni salamu za namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine Mungu anapokupa neema, kuna vitu ambazo utapatana nazo usikose kuamini.
Yes.
Kuna mambo ambayo utapatana nayo na ukose kujiamini kama ni wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajua tu mwaka ilipoanza, wewe unakuanga tu mtu wa kuchelewa kulipa rent. Unakuanga tu mtu ambaye umekosa kila wakati.
Unakuanga tu mtu ambaye mwezi haiwezi anza ikaisha bila kutoa machozi.
Yes.
Unakuanga tu mtu ambaye hauwezi toka mahali hata ukaenda tukatembeza familia yako kwa amani.
Yes.
Hauwezi tukaenda ukakaa na familia yako mkaongea vizuri kwa amani. Lakini tazama, neema ya Mungu inapokuwa juu yako, lazima kuna mambo ambayo utapatana nayo yakose kuwa mambo ya kawaida.
Yes. Yes. Uh-huh.
Kuna vitu ambazo utazipata ambazo haujawahi zipata tena.
Yo. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukaweze kuendelea tuone maandiko inasemaje. Maana tazama, malaika ndio huyo ameenda kwa Maria, bikira ambaye amepozwa na Yusufu, ambaye ni mtoto kutoka katika uzao wa Daudi.
Yes.
Aha, tuendelee tuone inasemaje.
Kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Aha.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama, utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanaume. Aha.
na jina lake utamwita Yesu.
Na jina lake utamuita Yesu.
Uh-huh.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Maana anakupa neema katika msimu huu. Unaenda kupokea vitu za baraka. Unaenda kupokea mambo makubwa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Malaika akamwambia, tazama, umepokea neema, utaenda kupokea mimba na utamzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamzita Yesu, ambaye ni mwokozi wa ulimwengu.
Uh-huh. Yes.
Kwa hivyo nataka nikutangazie leo ya kwamba msimu huu wa Krismasi unaenda kupata viwango ambazo zitaokoa watu wengine.
Yes. Yo.
Unaenda kusimama viwango ambazo zitainua watu wengine. Hautahangaika tena ili ukainue watu wengine.
Yes.
Hautaendelea kulia ili na ukainue watu wengine.
Yes. Hallelujah.
Kumbuka ya kwamba malaika alipomwendea Mariamu alimwambia kitu kimoja, ya kwamba neema ya Mungu iko juu yako.
Uh-huh.
Nami nataka nikuambie unapotoka hapa, neema ya Mungu iwe juu yako, iwe juu ya jamii yako, iwe juu ya huduma wako.
Yes. Yo.
Ninakutangazia neema ya kwamba Mungu akakuinue viwango vingine, ukaangaze.
Yo. Uh-huh. Yes.
Maana Mariamu alishtuka akaona, mimi huyu msichana mdogo nitapata aje na mimi ni bikira? Hakuna mtu ambaye niko na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema hakuna connection ambazo niko nazo katika maisha yangu. Nitaendaje ng'ambo mimi? Kwa sababu hakuna connection ambazo Mungu mtu yeyote ako nayo na mimi. Nitaendeleaje? Nitanunuaje gari? Nitajenga aje shani ya nyumba?
Uh-huh.
Nitanunuaje shamba? Na hakuna chochote ambacho niko nacho.
Yes.
Nataka nikutangazie leo, umepewa neema.
Yo.
Sema nimepewa neema.
Nimepewa neema.
Sema nimepewa neema.
Nimepewa neema.
Nimepewa neema. Na upokee hiyo neema katika jina la Yesu.
Nimepewa neema. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Soma ukiendelea.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Aha. Ataitwa mwana wa aliye juu. Aha.
na Bwana Mungu
Barikiwa sana.
atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Aha. Amen. Amen, wachia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Mariamu alipotokelezewa na malaika, hakuamini ya kwamba yale mambo malaika anamwambia ni mambo ya ukweli, kwa sababu alishtuka, kwa hali hii nitapataje mambo haya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua hata na wewe kuna mambo ambayo hata ukiambiwa utayapata utashtuka, kwa sababu unaona hakuna njia yoyote ya kupatana na yale mambo.
Yes. Uh-huh.
Lakini nataka nikutangazie, wewe ni zaidi ya mshindi.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Kuna maisha ambayo tumekuwa tunaishi na hatutaishi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo tumekuwa tunapitia na hatutayapitia tena. Mungu anatupa neema na anabadilisha maisha yetu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati ambapo Mungu Kupa neema, kuna mambo lazima yabadilike katika maisha yako.
Yes. Amen.
Kuna vitu lazima zibadilike. Lazima utoke katika hali ya ukawaida na uingie kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ukaweze kuinua mkono wako na ujitangazie ya kwamba nimepewa neema.
Yes.
Sema nimepewa neema na ninaenda viwango vingine.
Nimepewa neema. Ninaenda viwango vingine.
Ninayapokea mambo mapya.
Ninapokea mambo mapya.
Ninapokea mambo mapya.
Pokea mambo mapya.
Ninakataa viwango za chini.
Nakataa viwango vya chini.
Ninaanza kuinuliwa. Mwaka huu unapoisha, Yesu anakuinua. Yesu anakupa neema. Yesu anakuinua. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ika. Hey. Yes, yes.
Kuna maagano ambayo watu walifanya kwako mwaka huu ulipoanza, na kwa hivyo maagano hayo tunataka kuyageuza.
Sasa. Ehe.
Kuna maagano ambayo watu walinena kwako, na wakati huu tunataka kuyabadilisha, tukageuza laana zikawe baraka, tukageuza laana zote na zikafanyike baraka, ili watu wa Mungu wakaishi.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tuwe na wasiwasi na mambo ya wanadamu? Na tunajua Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Uh-huh.
Tunaye Mungu anayeishi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yakatuambia kwamba Mungu akaona mwanadamu na akaona ya kwamba alikuwa na kasoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wakati huu katika msimu wa Krismasi anatazama hali zako na anaona kuna kasoro, unahitaji ukaweze kubadilishwa mahali.
Yes.
Mungu anatazama katika ndoa yako na anapata kuna kasoro, anafaa kubadilisha maisha yako mahali ili ukapokee baraka zako.
Uh-huh. Yes. Hallelujah. Amen.
Nataka ukaweze kufungua na mimi katika kitabu cha Waebrania, Hebrews. Waebrania ukanisomee 8 mstari mdogo wa 8. Hebrews 8 verse 8. Tuende baraka kwa sababu naona nataka mtu akaweze kupokea baraka.
Katika Waebrania 8 mstari wa 8, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana.
Inasemaje? Aha. Nataka uanze tena.
Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema,
Asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana,
nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
nami nitawatimizia nyumba ya nani? Ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo hilo agano la kubarikiwa ndio tunataka kusema leo.
Yo.
Hiyo maagano ya kuinuliwa ndio tunataka kuyasema leo, ya kwamba Yesu anapozaliwa ndani yetu, Bwana akaweke maagano ya kufanikiwa katika maisha yetu.
Yes. Amen.
Bwana akaweke maagano ya viwango vingine, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba alipoangalia aliona kwamba kuna kasoro, ndiposa akaweza kuleta agano jipya. Kwa hivyo yale maagano ambayo ulikuwa umefanyiwa na umeyafanya na mambo hayajaenda vizuri, tunataka kufanya maagano siku ya leo,
Amen.
Amen.
kwa sababu Yesu anapozaliwa ndani yetu lazima nasi tufanyiwe vitu vipya. Lazima wewe ufanyike kiumbe kipya, na unapofanyiwa kiumbe kipya lazima baraka zianzie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo nisikize, vile umepokea neema unafanyika kiumbe kipya.
Amen.
Yesu anapozaliwa ndani yako unakuwa kiumbe kipya, na neema ya Mungu inakuwa juu yako.
Yo. Huh?
Kwa hivyo unaanza kupokea mambo ya baraka, unaanza kunena mambo ya baraka.
Amen. Katika jina la
Hata kama ulikuwa unanena mambo mabaya juu ya mume wako, juu ya mke wako, kuanzia leo neema inakuwa juu ya mume wako,
Yes.
Amen.
neema inakuwa juu ya mke wako. Unaanza kunena baraka juu yake. Hata kama ulikuwa unatusi watoto wako, leo hii neema inapokuwa juu yako, unaanza kunena baraka juu yao, unaanza kunena kubarikiwa na kufanikiwa juu ya maisha yao, kwa sababu neema ya Mungu itakuwa juu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko tayari kumpokea Yesu ndani mwetu.
Katika jina la Yesu.
Tuko tayari Yesu akazaliwe ndani yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapozalia ndani mwako, ana faida gani katika maisha yako? Yesu huyu, kwa sababu huenda utasherehekea tu useme anazaliwa ndani yako, amezaliwa, amezaliwa, na haujui atakusaidia nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua katika Isaya 9. Katika Isaya mlango wa 9. Isaya 9 mstari mdogo wa 6. Tukimalizia Isaya 6:9.
Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Nasemaje? Maana kwa ajili yetu, sema kwa ajili yangu.
kwa ajili yangu, kwa ajili yangu
Sema kwa ajili yangu. Maandiko yanasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Aha.
tumepewa mtoto mwanamume,
Tumepewa mtoto mwanaume
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Yes.
Aha.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri jamani.
Yes, yes, yes. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nataka ujue faida ya mtu huyu ambaye anazaliwa katika maisha yako. Huenda miaka yote, huenda huu muda wote umehangaika, hauna mshauri, hauna baba. Nimeona wengine wanashuhudia kwamba baba aliniacha, mama akaniacha. Lakini maandiko yanatuambia kwamba ni baba, ni mfalme wa amani, na uweza wote utakuwa begani mwake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapomtumikia na tunapomshika, tunayaweza yote katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapompokea azaliwe ndani mwako, atakushauri, atakutia nguvu, atakusimamisha, atakuinua,
Amen. Yo.
Yes.
atapeana neema yake ikawe juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani yuko tayari akazaliwe ndani mwake? Nani ako tayari kumpokea Kristo siku ya leo akazaliwe ndani mwake? Nani yuko tayari akapokea neema ya Kristo siku ya leo? Asante. Mungu akaubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na Mungu tunapoenda kusherehekea, Mungu akatupe neema.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini tukumbuke kitu kimoja. Itafanyika tu baraka iwapo tutakeuka kutoka kwa njia zetu mbaya.
Yes. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Itakuwa tu Yesu huyu atakuwa wa baraka iwapo atazaliwa mahali ambapo ni pasafi. Iwapo atazaliwa mahali ambapo kuna baraka, kuna amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kumbuka katika Matendo ya Mitume 9, Sauli alikuwa anaenenda katika njia za kumwasi Mungu na akakutana na Mungu. Na alipokutana na Mungu aliyapata mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasi tunapoenda kumgeukia ama tunapoenda kupokea Kristo ndani mwetu, tunafaa tugeuke. Tumwambie Bwana, tuko tayari kukupokea. Tumwambie Yesu, tunashuka, tunaacha njia zetu mbaya, tunaacha njia zetu mbaya ambazo zinakuchukiza. Na Bwana, tunataka ukazaliwe katika mioyo yetu, tunataka tukae watakatifu katika njia zako. Na Mungu anazaliwa ndani mwetu na anakuwa baraka sana katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Tuinuke kwa miguu yetu, tusimame kwa miguu yetu. Wa mbinguni nasema hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Sema,
Baba mbinguni,
inua tu sauti yako kaimbe nami wimbo huu.
kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama
Kwa ajili ya neno hili, ili Bwana akakupe neema popote unapoenda katika msimu huu, kwa sababu msimu huu wa Krismasi kuna mambo mabaya, kuna mambo mengi yanatendeka. Tukaombe tu Mungu akakupe wewe neema, ili unapotembea ukatembee juu ya neema ya Mungu, ukatembee neema ya Mungu ikiwa juu yako, ukatembee neema ya Mungu ikiwa juu ya jamii yako, ili mabaya yanayoinuliwa yasikupate wewe.
Yes.
Inua tu mikono yako mahali ulipo.
Kwa jina la Yesu.
Inua tu mikono yako mahali ulipo. Nataka tukachukua wakati huu kamwambie tu Bwana ni asante, maana imekarimu tu neema yake ukaweze kuiona siku hii ya baraka. Imekarimu tu neema ya Mungu ukaweze kuona mwezi huu wa Disemba. Kuna wale ambao walianza Januari na wakakwama. Wewe Mungu amekupa neema, umeona Disemba hii. Nataka tukamwambie Bwana ni asante. Nataka tukamwambie Bwana, nahitaji tu neema yako. Nahitaji tu kanyoshe mkono wako wa rehema, ukaniguze Bwana nikapone. Ninapoenda kusherehekea Krismasi, Bwana ukanipe neema. Yesu nikanipe neema. Ukape neema katika jamii yako, ukaachilie neema katika ndoa yako, ukaachilie neema katika kanisa. Bwana ni asante. Asante Bwana. Asante Jehova. Inua mikono yako kwa imani tukaombe. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Bwana, maana unastahili. Asante Jehova, maana umeinuliwa. Bwana, tazama tumesikia kutoka kwako. Na mfalme unasema neno lako ni kama mvua linaposhuka Bwana halirudi bure. Tazama Jehova, ukamtuma malaika wako Gabrieli akainena kwa Maria kwa ajili ya kunena baraka ya kwamba atapokea baraka Bwana. Nasi neno hili limekuja katika mioyo yetu na tumesadiki Bwana, tumekubaliana na neno lako, na Bwana tumesema ya kwamba tunahitaji neema yako. Achilia tu neema katika maisha yetu, achilia neema katika wamama hawa, achilia neema katika watoto hawa, achilia neema katika wazee hawa, achilia neema katika ndoa hizi. Wasio na amani ukawape amani, maana Bwana unasema katika Isaya 9 mlango wa 6 ya kwamba wewe ni mshauri wa amani, wewe ni mfalme wa amani. Waliokosa amani wape amani. Asante maana unawainua, asante maana unaachilia neema. Bwana tunakushukuru. Tulipoanza Januari, Bwana ulikuwa pamoja nasi, umetufikisha mwezi wa mwisho wa mwaka huu. Bwana tunanyenyekea mara tena, tunasema unastahili Bwana, tunasema unastahili Yesu. Kuza maisha yetu Bwana, kuza jamii zetu Bwana, kuza ndoa zetu Bwana, kuza na hata kanisa hili Jehova. Tunapoelekea mwisho wa mwaka huu Bwana, tunataka mabadiliko. Yesu, tunaomba mabadiliko. Bwana, tunaomba viwango vingine. Yesu, tunaomba viwango za baraka. Inua watu wako Bwana, inua maisha yetu Bwana, inua watu wako Jehova, na sifa na utukufu ni zako. Asante kwa neno hili Jehova, pokea sifa na utukufu Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Ama uko mahali hapa una mgonjwa mahali unataka kumshikia tu imani, ukakuja katika madhabahu ili tukaombe neema ya Mungu ikawe juu yako, kwa sababu Mungu anatuambia kwamba hakuna jambo lolote linalomshinda yeye. Yeye ni muweza wa yote, na alipotembea katikati ya wagonjwa alikutana nao na aliwaponya, aliweza kuwaponya. Kwa hivyo usikae kule iwapo kuna mtu hata ambaye unataka kushikia imani, unasema ya kwamba mimi nimekuwa mtu wa kukaa katika magonjwa kila mara, magonjwa yamekuwa sehemu yangu, na ninapoenda kumaliza mwaka huu sitaki nikakae tena katika magonjwa. Ukasonge tu mahali hapa ili tukaweze kuomba pamoja nawe. Wewe ambaye umesimama, nataka tukaweze kuinua mikono yako ili tukaweze kuomba kwa ajili ya wapendwa hawa.
Asante Bwana.
Inua tu mikono yako wewe ambaye umesimama kule nyuma ili tukaweze kuombea wapendwa hawa. Baba Mungu, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Bwana, wewe ni mtenda miujiza, na popote ulienda Bwana, watu waliweza kupona. Ukatembea kwa viziwi wakasikia, ukatembea kwa vipofu wakapona.
Na wakaona Bwana. Ulipoguza macho yao waliweza kuona, ukapatana na hata waliokuwa wamepakawa na mapepo, na Bwana kwa jina lako waliweza kupona. Tazama wapendwa hawa wameshuka kwa ajili ya neno lako. Tazama wapendwa hawa wameshuka msalabani mwako, wamepungua Bwana ili ukaongezeke. Ongezeka katika maisha yao, kuza kila mmoja Bwana. Walio wagonjwa ukawaponye, wanaoumia nyama za mwili Bwana ukawatembelee mchana wa leo, ukawaponye Jehova, ukawaponye Bwana. Tunakataa kila magonjwa, kila magonjwa ya shetani, kila magonjwa ya kuzimu yanayowazunguka, yanayozunguka jamii zao, yanayozunguka watoto wao, yanayozunguka wazazi wao. Tunataka kuyang'oa, tunataka kuyabomoa katika Bwana. Wewe ni mtenda miujiza, unakuza kila mmoja Bwana, unakuza maisha yao Bwana, unakuza miili zao Bwana, unakuza wapendwa wao Bwana, unakuza mama huyu Bwana, unakuza miili yao Bwana. Walio wagonjwa unawaponya, ambao wamewashikia imani unawaponya. Anza kutembelea wote Bwana, ukatende mambo ya ajabu Bwana, ukaponye maisha yao Jehova, ukaponye ndoa zao Bwana, ukaponye watoto wao Bwana, na ukaponye hata jamii zao Bwana. Tutasema ni asante, asante kwa uponyaji, asante kwa neema yako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Simama tu mahali ulipo, tukamshukuru Mungu kwa ibada ya leo. Baba Mungu, ni katika jina la Yesu Bwana tunasema ni asante, maana umekuwa mwaminifu tangu tulipoanza. Tumefika tamati Bwana, tunakushukuru, maana katika ibada hii Bwana umefungua watu wako na umewaweka huru. Walio wagonjwa Jehova umewaponya, waliokuwa wamejazwa na vita Bwana umewaondolea, waliokuwa wamejazwa na hasira na huzuni ndani ya mioyo yao Bwana umewaponya. Asante kwa kutukomboa, asante kwa kutuinua Bwana. Tunapoondoka mahali hapa, wacha neema yako ikawe juu yetu. Tunapoenda wiki hili Bwana, tazama tuko katika msimu wa Krismasi. Tunakataa kazi yote ya shetani, tunakataa miinuko ya shetani, tunakataa kazi ya ibilisi, kila njia zote, mbinu zote za shetani tunazikataa katika Bwana. Linda watu wako, linda jamii zetu Bwana, wazazi wetu ukawalinde, ukaponye miji zetu na ukaponye hata na nchi yetu ya Kenya. Asante maana unastahili. Pokea sifa na utukufu Bwana. Tunapoondoka ukalinde kila mshirika wa mahali hapa, jamii zao, watoto wao, waume wao, wake wao, ukawalinde Bwana. Asante maana unastahili. Tutakapopatana tena Jumapili, sifa na utukufu ni kwako. Asante maana unastahili. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.